Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2021 na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri, karibu nikupe taarifa nzuri kabisa kutoka kwenye kurasa za magazeti yetu. Kama ilivyo ada, niko na gazeti Mwananchi, lipo gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti, lakini iko taarifa pia kutoka TMA, mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania. Na kabla sija kupitisha kwenye kurasa za magazeti, basi achani kujuze, maana kamvua tumeanza nacho haka na hatujui kataisha lini ama kataendelea mpaka lini. So mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa tahadhari ya kuwepo kwa upepo mkali ambao unafikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika bahari ya Hindi unaoweza kusababisha ama kuleta athari mbalimbali ikiwemo shughuli za usafiri, uvuvi na upatikanaji wa samaki. TMA imetoa taarifa hiyo Februari 11, 2021 kuwa upepo huo unatarajiwa kuanza kesho Februari 12 mwaka huu katika maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi katika mikoa ya Tanga, Lindi, Mtwara, Dar es Salaam na Pwani, na ikijumlisha visiwa vya Mafia pia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. TMA imesema kwamba uwezekano wa kutokea athari ni mkubwa kwa upande wa usafiri wa majini na kuathirika kwa shughuli za usafiri, uvuvi na upatikanaji wa samaki. Lakini TMA imesema kuwa mvua kubwa zinatarajiwa kuanza kunyesha leo katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, Njombe, Iringa, Rukwa, Songwe, Mbeya pamoja na Kusini Morogoro. Athari zinazoweza kujitokeza katika mikoa hiyo ni baadhi ya maeneo kuzungukwa na maji pamoja na ucheleweshaji wa shughuli za usafiri. Wananchi wanatakiwa wachukue tahadhari na hatua stahiki. Wakati TMA ikiendelea kufuatilia hali hiyo, watatoa mrejeo kila itakapobidi. Na hiyo ndo taarifa kutoka TMA, mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, leo siku ya 11 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Kurasa za magazeti leo niko na gazeti Mwananchi mkononi mwangu. Habari iliyo kubwa zaidi, madaktari watoa mbinu kuikabili nimonia, imeandikwa hivyo, lakini washauri mgonjwa kutembea badala ya kulala kuepuka madhara. Serikali yaelekeza njia bora za kujikinga magonjwa ya kuambukiza. Habari nzuri hii kutoka serikalini. Lakini kuna mchoro hapa unaonyesha magonjwa yaliyoongoza kwa kuua mwaka 2018 na jumla ya vifo ambavyo vilirekodiwa na wizara mwaka 2018 kutokana na ugonjwa wa homa ya mapafu ilikuwa ni vifo 20,087. Hali haikuwa nzuri kabisa. Lakini habari nyingine, wadau waingia hofu ukaguzi magari TBS. Habari inapatikana ukurasa wa kwanza, inatoka Dar es Salaam, lakini inaendelea ukurasa wa 6 vizuri kabisa. Na nikufahamishe tu ni kwamba zimebaki siku 18 kabla ya kuanza kwa ukaguzi wa magari ambayo yanaingizwa kutoka nje. Sasa baadhi ya wadau wameonyesha kama kuna wasiwasi hivi. Hakikisha unajipatia nakala yako na lifahamu kwa kina zaidi. Maonyesho ya 88 yamefutwa rasmi. Habari inatoka jijini Dodoma. Lakini Dr. Mwinyi anasema uchumi wa bluu kwa mkombozi Zanzibari. Habari kubwa kabisa hii ipo ukurasa wa 16 na 17. Lakini kilio cha gharama za bando chatua bungeni. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Msomi anayepata ujira kwa huduma ya choo, ukurasa wa 22 hii hapa. Lakini wabunge waibana serikali na kilimo, habari kamili ukurasa wa 6. Simulizi ya Carlos the Jackal ukurasa wa 8 inaendelea bwana. Serikali ya Austria yasalimu amri kwa Carlos, moja kati ya magaidi wakubwa kabisa ambao walifanya maajabu yake kipindi hicho. Ulimwengu mzima ulitetemeka. Ukurasa wa 32 gazeti Mwananchi, michezo na burudani. Yanga bila Saido Mbeya, ligi kuu bara hii, lakini Julio ataka kuacha alama AFCON Under 20 na Simba waanza kufanyiwa figisu Kongo. Sababu ni nini? Kuna ishu gani? Basi jipatie nakala yako ukurasa wa 32 ina mchoro kamili kitu gani kinaendelea kwa Simba huko Kongo. Lakini kuna habari picha hapa inaonyesha mshambuliaji wa Man U, Manchester United Anthony Martial amezongwa na wachezaji wa West Ham United bwana. Mchezo ulipigwa lakini Man United ilishinda 1-0 katika mchezo huo ambao design kama ulitumia dakika 120 kupata mshindi. Acha nikupitishe kwenye gazeti Thecitizen ukurasa wa kwanza, habari kubwa zaidi. Kuna ishu kuhusiana na ongezeko la samaki baharini, lakini wako wapi? Ni moja kati ya swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Sasa ukurasa wa kwanza una habari kamili hii hapa na inaendelea ukurasa wa 8 vizuri kabisa. Hakikisha unajipatia nakala yako kuhusiana na swala zima la uwepo mkubwa wa samaki. Lakini kuna taarifa nyingine kutoka TBS na swala zima la ukaguzi wa magari. Na tunafahamu kama zimebaki siku 18 tu shughuli ianze rasmi. Ukurasa wa kwanza gazeti Thecitizen. Lakini ukurasa wa mwisho Thecitizen, Simba wako tayari kuwavaa AS Vita. Mchaka mchaka unaanza. Tunakata kiu ya michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza live kutoka Kongo, Mkude na Nyoni wateka show, acha kabisa kutoka kwa mwandishi. Lakini ligi ya mabingwa kesho Ijumaa saa 4 kamili za usiku, AS Vita anakipiga na Simba. Itakuwa ni Kinshasa pale. Sasa wamduaza Gomes auliza walikuwa wapi kwani? Vita waleta figisu kambi ya Simba.
Ukurasa wa 3 na kila kitu. Lakini Fiston anasema nipeni Saido. Alhamisi leo Kagera Sukari anakipiga na Gwambina, itakuwa ni saa 8 kamili za mchana Kaitaba pale. Lakini acha nigeuze ukurasa wa mwisho michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti anasema mwaga mkwanja Ole ahakikishiwa pesa usajili ujao. Imeandikwa hivyo kuhusiana na swala zima la tetesi za mastaa majuu. Real Madrid yajitosa mazima kwa Alaba. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital, Jumatatu mpaka Ijumaa tunakufahamisha taarifa zote kubwa ambazo zinapatikana kwenye kurasa za magazeti yetu, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti, na unaweza ukapata urahisi wa kujipatia nakala yako kwa muuzaji aliye karibu yako. Na kipindi hiki cha mvua mvua nini, unaweza ukasoma hata kwa njia ya mtandao kupitia e-gazeti. Good morning.